Wimbo wa Zuchu Zuhura Othman wa Kopa wa Fire umeendelea kuleta mabalaa kwa wahusika baadhi. Unajua wimbo una vijembe fulani hivi, waambie wafikishie salamu vigwego wa Dar es Salaam, mimi nina damu ya kupendwa na nina nini. Yes, kama umepata kusikiliza huu wimbo utakuwa unaelewa haya maneno ambayo unayoongelea hapa. Sasa Sabra Mami the Brand, mke mkubwa wa Isihaka Mtoro, ameshare video mbili kabisa akiwa anauimba huu wimbo, lakini pia watu wengi wameshindwa kumwelewa na wakahisi kama anatupa madongo kwa Queen Darleen hivi, so wamempa za uso kinoma noma, wakimpasha kipashi kunako na kumwambia asilete ashuola kwapa kunuka bila ya vidonda, kwa sababu yatamkuta makubwa. Na ukiacha hivyo pia, licha kujitia mzuri, anapendwa na nini na nini, mume bado anaendelea kuongeza wake kozi. Mpaka hivi tunavyoongea inasemekana na mke watatu huko Kenya. Yalishare hiyo video akiimba hiyo ngoma ya Fire kwa Kizuchu, kisha kambatanisha na caption akisema, jamani, nimemalizia wiki na mudi hii, tukutane kesho, nina mzigo wa mashati yatakuwepo dukani rasmi. Akaweka hashtag ya kusema kupendwa ndo damu yangu. Sasa hicho kineno hapo mwisho cha kupendwa ndo damu yake kimekuwa gumzo, especially kwa sababu pia kwenye video alikuwa akiimba maneno ya vijembe na wengi wakayatafasiri kwamba moja kwa moja anamlenga Queen Darleen, na hivyo wakaamua kutoa ya moyoni kwa kumpasha kisha kunako kabisa kwamba asijisahau sana, kwa sababu mume ambaye anajisifia naye tayari ana mke mwingine. Comment zimetililika kwa wingi, lakini pia hata wewe unaruhusiwa kutoa ya kwako. Naenda moja kwa moja kwa comment. Kuna huyo anasema mizungu ipi wakati mwanaume anazidi kuongeza wake tu? Huyo anamuuliza hilo swali, alafu Sabra Mami the Brandi akamjibu kwa kumwambia afike hata saba, ila nipo sana tu leo na kesho, wali maharage unachosha bana. Anamwambia mume hata akioa wake 10 atabaki, kwa sababu anajua kula chakula kile kile kila siku lazima achoke, kwa hiyo lazima aonje radha za kitofauti kwingine, ila yeye hachomoki ng'oo. Kuna huyo amesema unajiongopea katika wanaopendwa na wewe utatoka kweli. Mume anamaliza mwaka yupo Nairobi, hata kama kabanwa na kazi basi hata angekuagizia tiketi hata ya basi kama ama ya ndege hawezi. Kuna basi yanapitia njia ya Arusha kwenda Nairobi. Anayekupenda hamalizi hata mwezi kuwa mbali na wewe, labda kama kaenda vitani. Tupishege sie katika wanaopendwa wa damu. Mume ana kazi ya kukuolea kila siku, unapendwa, unavumilia ndoa ili usicheke umeachika. Huyo amechamba haswa haswa akimwambia asijishaue kupendwa, hapendwi hata kidogo. Angekuwa anapendwa mume asingeoa daily kama ambavyo anaoa kwa hivi sasa. Of course hii comment imemkera sana Sabra Mami the Brandi, na akamjibu pia huyu shabiki kindakindaki kwa kumwambia ni hivi, nishakwenda nisharudi, ujue unasahau kitu. Mia wa miaka 10 na bado tunaitana hata tunatiana na hata hisia zimekuwa zinasubira, maana ni muda sana. So usijiongopendo pekee niliyobaki, tupo wengi ila dhahabu inang'aa kwenye shaba, usisahau hilo. So mi ndo wa kwanza na itabaki hivyo, aondoke miaka 10 ila ni wangu, labda afe au Mungu asipendelee hili. Queen Darleen, I'm sorry, I mean Sabra anatoa cheche kinomanoma kwa sababu mashabiki wanampanda kichwani wakimwambia asijifariji kwa sababu Isihaka Mtoro daily anaongeza mke kwa kuona mkewe sio kile ambacho anakitarajia, lakini yeye Sabra anasema Ahangaike ahangaikavyo, yeye pale kafika Kigoma mwisho wa leli na hatofurukuta kamwe. So hawa kina Queen Darlin, hao wake Kenya na wengineo kibao ambao watajileta on the process watasubiri sana. Yeye kuachia ngazi kwa Isihaka ndo kitu ambacho hajajaaliwa kabisa. Of course kuna mwingine anasema mganga wako kakudanganya tena. Haya bi mkubwa, ukipata dawa za hizo sugu mikononi uniite, nipo hapa nimekaa. Huyo anamchamba na sugu. Kuna huyu mwingine amesema yani wewe dada nakupenda jamani, status zangu WhatsApp unakuaga wewe tu Sabra, nikijuaga hapo dukani kwako nashindwaga tu kukuambia nakupenda sana. Huyu anamwambia anampenda uhusiani. Kuna huyu amesema sema dada umejichubua sana, yani mpaka mishipa inaonekana, punguza mkorogo, unazeeka ngozi mami. Huyo sasa yeye katoa comment kuhusiana na ngozi ya Sabra Mami the Brand, akimwambia amezidi sana kujichubua mpaka ngozi imepoteza nuru na apunguze mikorogo ili awe kidogo natural natural. Mambo ni mengi sana, watu wanatoa madukuduku yao kwa sababu tu Sabra Mami wa brandi yake huku mjini ameamua kujishaua haswa, na hilo limewakera mashabiki, so ameamua kutoa ya moyoni kinamna hiyo. Of course comment hazijaishia hapo tu, kuna mwingine hapa ameweza kutoa ya kwake akisema uchukue huo wimbo kabisa uwe wa kwako. Sasa huyu anamwambia uchukue wimbo wa Zuchu uwe wa kwake kabisa, kwa sababu maneno yanaendana sana na yeye. Kuna huyu amesema waambie kupendwa ndo damu yako, huko kwingine anapitaga tu, Sabra ni moja tu na ndo mke pekee. Huyo anampasha, anampampo, anamuongeza zile mihemko. Kuna huyo amesema umeweza, umeweza, umeweza tena, vindege wapeleke salamu. Huyo pia anamsifia Sabra. Kuna huyo anasema uchukue huo wimbo kabisa uwe wa kwako. Kuna huyo anasema unazidi kung'aa tu mtoto wa watu. Kuna mwingine anasema kupendwa na ukaolewa. Hehe, huyo anamwambia amependwa na akaolewa pia. Kuna anasema we ongeza sauti mama, wakusikie vizuri, naona hawakusikii mama, una visifa sifa weye. Maneno ni mengi sana, yani comment zipo nyingi sana, hizo nimesoma kwa uchache tu na ni kwa sababu ya ufinyu wa muda. So pia wewe unaruhusiwa kutoa komenti yako hapo kwa box la maoni, na mie kiuhakika kabisa nitaipitia niweze kusikia mtizamo wako. Na kukumbusha pia as usual, hutakiwi kusahau kuendelea kubaki na sisi hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda na kuthamini, ila tu kwa sasa sina la kusema zaidi ya kusema.